Dini mbalimbali, upendo na amani. Mheshimiwa Mkuu wa mkoa wetu kaka yetu Albert Chalamila, Mheshimiwa Sheikh Walid, kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati yetu ya amani, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa kaka yangu Hassan Said Chizenga, Askofu Mwamposa na wengine. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme jambo moja. Mheshimiwa Mufti wana msemo wake anasema, dunia hii imejaa hasad. Kama hukujieleza mwingine hakuna wa kukuelezea. Mimi ndio founder wa hii kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, na ndiye mwenyekiti wa kwanza wa kamati hii ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, na baadaye tukazieneza nchi nzima. Tulianzisha nikiwa mimi na Dr. Reginald Mengi na mzee Ali Hassan Mwinyi na mchungaji Fupe na Father Galus wa RC. Nataka ili niseme kidogo kwa sababu ni lazima tujue tulikotoka. Inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya watendao wema. Sasa furaha yangu leo kuona kwamba kamati za amani zimesimama nchi nzima na zinafanya kazi nzuri. Ili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ukianzisha jambo alafu ukalikuta linakwenda na linakwenda sawa sawa. Tupigeni makofi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimefanya kazi na MRC Dar es Salaam wasiopungua 7. Lakini kwa namna ya kipekee niseme uingiaji wako katika mkoa wa Dar es Salaam umeingia kipekee, umeingia kwa namna tofauti sana. Na ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu atakusimamia, Mwenyezi Mungu atakuongoza kwa sababu umeingia katika jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama, kila ufanyalo ukose lawama, na wanaochemsha wanahama. Na umeona watu wamechemsha wamehama, na wewe ukichemsha utahama. Ila mimi sikuchemsha, ila alinichemsha Sheikh Chizenga tu, sijachemka mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dar es Salaam utaweza kufanya kazi vizuri kwa namna ulivyoanza. Mimi nakushukuru sana, na hasa umeingia katika wakati ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa nchi hii, rais ambaye ameweza kuleta maridhiano ya kisiasa ambayo huko mwanzo hatukuwa nayo kabisa. Ni ukomavu wa kipekee wa kisiasa. Ameleta maridhiano katika eneo la siasa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ili afanye kazi na wanasiasa wenzake kwa salama na utulivu na kusikilizana. Amekuwa ni rais msikivu, anakubali kukosolewa, anakubali kupokea maoni. Amekuwa ni rais wa ajabu sana, na hatimaye ameifanya Tanzania kuwa ni nchi ya salama na amani. Na ndiyo maana sisi pamoja na kuwa na kamati za amani, baadaye pia tukaunda chombo kingine, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Vyote vina lengo la kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali yetu, kuishi kwa salama na amani. Kwa mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Na sisi wote kama viongozi wa dini tutaendelea kukuunga mkono. Lakini nimpongeze pia kaka yangu Sheikh Walidi. Walidi nampongeza sana. Tena huyu jamaa alitakiwa kila mwezi aniletee bahasha, kwa sababu sheikh wangu wa mkoa akachukua yeye, kamati ya amani akachukua yeye. Unatakiwa uleta bahasha mbili kila mwisho wa mwezi. Anasema kuna bahasha ya tatu kwa sababu yeye ana wake watatu. Kwa hiyo nakupongeza Sheikh Walidi kwa kuwa kaimu sheikh wa mkoa, na inshallah Mungu atakupa na huo ushehe kamili uendelee na kuwa mwenyekiti wa kamati ya amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme jambo moja ambalo Bishop Kameta alilisema hapa, zinazoitwa kelele katika nyumba za ibada. Bahati nzuri jambo hili limekuwa likilalamikiwa sana na wananchi katika vyombo husika kama NEMC na kadhalika. Mheshimiwa Waziri Mkuu jambo hili akalizungumza na akawaachia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa sababu ni jumuiya ambayo inawaleta viongozi wa dini mbalimbali pamoja. Tulikaa na NEMC tukazungumza, na hatimaye, na hili jambo nadhani wengi mtakuwa mmealikwa, kwamba siku ya tarehe 12 mwezi huu, Jumatatu ijayo, kutakuwa na kongamano la kitaifa la viongozi wa dini ambalo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe, na kwa sababu ni swala mtambuka na mawaziri kadhaa watakuwa pale. Ndio jambo ambalo sasa sisi Askofu Kameta tunatakiwa tukaseme kwamba NEMC watueleze hizo kelele zinazodaiwa ni zipi, na hicho kiwango cha kelele zisizotakiwa ni zipi, alafu na sisi sasa tuseme ni siku hiyo ya tarehe 12. Kwa hiyo nilipolizungumza jambo hili nikasema ni mahala pake kuwakumbusha kwamba tarehe 12 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere saa 2 asubuhi tutakuwa na chai pale mapema mpaka mchana na chakula mpaka jioni, kwa sababu ni kongamano kubwa. Tutakuwa na viongozi wetu wa kitaifa mbalimbali, nami kama mwenyekiti wa jumuiya hiyo kitaifa nawaalika ili tukawasikilize NEMC watuelimishe. Na NEMC hawaji kuzuia, NEMC wanakuja kutuelimisha, lakini yatokanayo tutayaona pale. Sawa sawa viongozi, yatokanayo tutakuja kuyaona pale, sio kwamba inakuja kuzuia sauti hizi na hapana, ili ituelimishe kwamba kuna kiwango kisichotakiwa kwa mujibu wa sheria ambazo tumezitunga sisi wenyewe. Kwa hiyo ni fursa nzuri kuhudhuria hiyo siku ya tarehe 12 Jumatatu ijayo, na mkuu anajua hilo. Kwa hiyo ni fursa nzuri ambayo sisi kama viongozi wa dini tuhudhurie siku hiyo. Mwisho, niendelee kuwashukuruni sana viongozi wangu wa dini wa Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam, na mimi nawaunga mkono, tuko pamoja na tutaendelea kuwaunga mkono viongozi wetu wa mkoa kama vile ambavyo tunaweza kuwaunga viongozi wetu wengine mbalimbali. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Sheikh Alhadi Musa Salum kwa salamu hizo. Mheshimiwa Albert Chalamila, naomba sasa nimwalike mbele yako Sheikh Walidi Omari Kawambwa aje atoe neno la shukurani na kisha tupate dua ya kufunga shughuli yetu ili tuweze kuendelea ratiba nyingine. Karibu sana Sheikh Kawambwa.
Dini mbalimbali, amani na upendo. Muda umekwenda sana, lakini ratiba inasema ni wakati wetu wa shukurani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo muhimu tunafundishwa, unapofanyiwa jambo jema na mtu basi umlipe, ukikosa cha kumlipa umuombee Mungu, na sidhani kama kuna kumwombea Mungu kuzuri mtu zaidi ya kumshukuru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Nikukumbushe kitu tu, Qur'ani yenye juzu 30 sawa na sura 114 yenye maneno 77,339. Neno la kwanza ni shukurani. Mungu ameona nisianze na maneno ya aina yoyote katika kitabu kile alichokiita Hudan lilmuttaqin isipokuwa shukurani kwanza. Kwa nini? Kwa sababu neno asante, hata kalamu ya shilingi 300 au 1000 haihisi imeandika nini kutokana na uchache wa herufi zake. Lakini likiwa litauzwa neno hili au litapewa value na kuthaminishwa, hakuna kitu kitakachoweza kununua neno asante. Nianze kwanza kumshukuru Mungu kwa kutujalia sisi katika miongoni mwa siku za uhai wetu kukusanyika katika kikao hiki, nikiite kitukufu sana katika vikao vinavyofanyika leo pote katika mji wa Dar es Salaam. Haya ni mapenzi yake Mungu, tuna haki ya kumshukuru. Tumekianza na tunakimaliza kwa hali ya amani, na tutaondoka kila mmoja hapa amefurahi, lakini pia amepata mengi yatakayomsaidia katika maisha yake ya kila siku. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Haya yote ni katika yale ambayo anayapigia kelele kila siku. Tukae pamoja, tupendane, tushikamane, tushirikiane. Nadhani ni maono anampa Mwenyezi Mungu. Nikikumbuka maswahaba wao walikuwa na neno lao moja, taalu na tafakkar saa. Ilikuwa ni maneno ya kila siku. Wanaitana, njooni angalau muda mchache tufikiri kwa pamoja. Watu wakikaa pamoja wakafikiri hupata kitu kimoja cha kuwaongoza. Mama Samia ametuongoza kwa haya. Pia namshukuru kwamba lau si yeye na busara zake saizi ingekuwa kila mmoja ameparaganyika anafanya shughuli zake. Lakini sina budi kukushukuru wewe kipenzi chetu. Umetuonyesha jambo kubwa sana ambalo kama tuna sehemu ya kuliweka ni ndani ya mtima ya nyoyo zetu. Tunakushukuru kulikumbuka kundi hili ambalo nyuma yake kuna makundi mengi sana. Nikwambie tu sasa unafanya kazi yako kwa wepesi na urahisi, na kwa muda mfupi tutaona matokeo. Sina budi kuwashukuru nyote kwa makundi yote tofauti. Nikitaja mmoja baada ya mwingine, kule sasa kuna kitabu kinaitwa Halal Badri, itakuwa tutataja majina mengi na muda utakwisha. Lakini nakukushukuruni wote viongozi wa kiroho. Ni kweli tunakiri mwaliko ulikuwa ni muda mfupi sana. Ndani ya siku tatu, siku nne si rahisi kupata watu kama hivi. Lakini mmetuitikia. Ni kuonyesha tu namna gani imani zenu na roho zenu zimemuelekea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmemuelekea Mungu mkaona tuna haki sisi ya kusikiliza viongozi wetu wa kitaifa na wa kiserikali kama hivi. Nawashukuru sana na nitangulize kuwaombea Mungu sana. Lakini sina budi kuwashukuru wote wasaidizi wa mkuu wa mkoa akiwemo dada yangu Bi Madenge na wengine wote kwa kuonyesha ushirikiano ndani ya muda mfupi kufata amri ya mkuu wa mkoa na tukaupata umma kama huu. Nadhani tukisema au tukifanya kama aliyosema hapa, tutatoa mialiko kwa muda mrefu, ukumbi huu hautufai tena, tutakuwa pale Taifa au Benjamin Mkapa. Mwisho kabisa niwashukuru kamati ya au vyombo vya usalama na amani. Tumekuwa hapa watulivu kwa sababu yenu. Mungu naye awabariki sana. Mwisho, watu wa habari, mna haki ya kushukuriwa kwa sababu sisi hapa ni wachache, lakini kazi mnaoifanya hiyo itaufikia umma wote na watajua Dar es Salaam leo kulikuwa na nini. Mwisho kabisa najishukuru na mimi binafsi kwa sababu kufanya kazi kama hii, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Alhadi, kama usipojisemea usemewi. Kwa hiyo najishukuru na mimi, na wala usiwe na wasiwasi Sheikh Alhadi, tuko pamoja. Kawaida ya dunia ni kupokezana vijiti. Kaanza Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja marehemu John Pombe Magufuli, akaja Mama Samia, sasa niko mimi. Asante sana, nashukuru.
Asante sana, naomba.